Niseme kwamba Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 91 ibara ndogo ya kwanza imempa dhamana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kulifungua rasmi Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kwa sababu hiyo nimekuja hapa leo kulihutubia bunge hili kwa lengo la kutimiza masharti hayo ya katiba. Mheshimiwa Spika, ili kukuza uchumi pamoja na sekta ya uzalishaji ni lazima tuimarishe miundombinu hususan ya usafiri. Huwezi kukuza sekta ya kilimo, ufugaji, uvuvi, viwanda, uchimbaji wa madini na utalii bila kuimarisha miundombinu na huduma za usafiri pamoja na upatikanaji wa huduma za umeme. Kwa hiyo kama ilivyokuwa kwenye miaka 5 iliyopita, tutaendelea kuweka mkazo mkubwa kwenye ujenzi wa miundombinu ya usafiri na kuboresha huduma za usafirishaji. Kuhusu usafiri wa anga, tutajenga kiwanja kipya cha Msalato kikubwa. Tutafanya upanuzi na ukarabati wa viwanja vya ndege 11 vikiwepo vya Kigoma, Shinyanga, Sumbawanga, Tabora, Mtwara, Songea. Pia kujenga kwa kiwango cha lami njia za kutua na kuruka ndege kwenye viwanja vya Iringa, Lake Manyara, Tanga, Musoma, Lindi, Kilwa Masoko, Njombe, Singida, Simiyu na kadhalika. Mheshimiwa Spika, kwenye miaka 5 iliyopita tumefanikiwa kuhamisha makao makuu ya serikali hapa Dodoma. Hapo tutaendelea kutekeleza miradi ya miundombinu ambayo tayari nimeitaja, barabara ya njia 4, uwanja wa ndege wa Msalato na kadhalika.